Ambayo tunaelekea mazingira mbalimbali ya Kakonko.
Eh.
Tuko pamoja, tuanzie maeneo fulani tunapaita bwawani. Bwawani ni maeneo fulani hivi ambayo shughuli mbalimbali za kibinadamu zinafanyika, hasa uvuvi pamoja na watu kuchota maji, kufua na hata kilimo pia. Tua yetu ya leo itahusiana na mji mmoja unaoitwa Kakonko, unapatikana Kigoma. Kwa hiyo wala msipate tabu, kila kitu kitakuwa vizuri. Let's go together. Mji wa Kakonko, Hong Kong. Tunaita Hong Kong, Kakonko ni Hong Kong. Watu wanafikiri Hong Kong lazima kuwe na mji wa Kakonko lazima uwe na magorofa, lakini mji wa Kakonko sio lazima uwe na magorofa ili uitwe Hong Kong.
Eh.
Kuna vitu vingi vizuri. Kuna milima, nyanda nzuri kabisa, kuna wanyama wa kuvutia. Kuna mazingira mengi, kuna wadudu mbalimbali, vipepeo, viumbe ambao ni kazi sana kuwapata sehemu nyingine. Naona ambalo ni bwawa ambalo lina shughuli mbalimbali za kibinadamu zinafanyika hapa. Hili bwawa bwana, mtu anaweza akaona vipi, kwa nini tusichukue maji hapa? Sisi Kakonko hatuna shida ya maji, tuna sehemu mbalimbali, tuna mito mikubwa kama Muyovozi, mto mkubwa kabisa uliobeba eneo au mbuga maarufu au ya hifadhi, mbuga ya hifadhi kubwa sana inaitwa Muyovozi. Tuna mto Muyovozi ambao unatokea Burundi, unapita Kagera, unapita Kakonko, unapita sehemu mbalimbali, Kagera maeneo ya Biharamulo, unapita hapa Kakonko, unaelekea kwenye mbuga, na mambo yakikaa vizuri, siku moja tunaweza tukaitwa hata mkoa wa Muyovozi, kwa sababu Muyovozi ni mbuga kubwa ya pili kwa ukubwa Tanzania, ukiachana na Serengeti. Hii ni hifadhi mpaka sasa bado haijarasimishwa kuwa mbuga au hifadhi kabisa, ni mbuga tu ya asili, lakini ina ukubwa ambao tunapakana mpaka Tabora. Kwa haya ni mabwawa madogo madogo sana ambayo hili ni bwawa lilotengenezwa na marehemu mbunge mmoja anaitwa Bilago. Mpaka sasa alifanya vitu vingi, lakini Bilago ndiye aliyefanya hii project, na hii project sasa tunaweza tukaiangalia kwa ukubwa wake. Project inayosaidia zaidi hapa mji wa Kakonko katika shughuli mbalimbali za kibinadamu. Twende pamoja tuendelee kuona vivutio mbalimbali kama unavyoona. Ndio magugu maji yanaitwa marewe, kama hamyajui basi kwa lugha yetu yanapatikana hapa Kakonko. Na vitu vingine vingi tunaendelea kufanya tour mbalimbali. Kakonko pia imebarikiwa na vitu mbalimbali, misitu ni pamoja na miti ya matunda mbalimbali kama maembe, machungwa. Tuangalia tu hata baadaye, wala usiwaze. Tunafanya production ya mji wa Kakonko. Hizo ndo nyumba za marehemu Bilago. Jenga nyumba hapo. Mkivua wale samaki wadogo wadogo wengi mnauza, nani anao?
Tunao hapa wadogo.
Wako wapi?
Kimonye.
Usiwatoe, usiwatoe. Sasa samaki hawa mnajua majina?
Samaki gani hawa sasa?
Huyu anataka kutoka huyo, au hawezi?
Hamna. Hapa hivi.
Du, mbona wachache dogo? Sasa sikiliza dogo.
Wengi. Eh?
Mi unaona hapa wewe mwenyeji hapa?
Eh.
Hapa kwa Timo si unapajua?
Eh.
Kwa Timo. Sasa nitaka unipelekee pale. Utaweza hata baadaye?
Eh.
Yaani yale maeneo yale nataka ni hili la nani? Nani anajua kuogea na hili? Mvua uoge nalo tuone.
Kena wanatupiga mawe.
Nilirushe mtalipata?
Wale pale wanarushiana mawe kule.
Eh? Wanarushiana mawe?
Okay, mwaka tupiga mawe. Leo baba mimi sitaki.
Ah, yaani msioge mbali hapa tu. Nadhani mkulima, je, tuna kando maeneo yetu bwana, tuingae. Tuko maeneo yetu haya. Hapa tunapata kitu kinaitwa algae. Algae, for those who are studying biology, these are algae which are found here in our areas. You see? Hawa ndo algae hawa. Kwa wale ambao wanaosoma biology wanajua this is algae as you can see here. Kama unavyoona miamba, sisi tuna kila kitu hapa. Miamba mbalimbali, ukiangalia mti ule umeota katikati ya mlima, umepasua, na hizi ndo njia, ukiangalia miti mbalimbali imechomoza. Na haya ndo mazingira ambayo tunayasema tunazuia, tunapunguza pressure ya maji isije ikaharibu huko mbele. Ndio maana tuliweka buibui kabisa aliyetulia na mayai yake yako mengi kabisa. Huyu ni buibui aliyetulia na kuna mayai hapa, na hawa buibui wa huku wengine wana sumu, wengine hawana sumu. Hawa wote wanapatikana Kakonko. Miji mingine ni kazi kuwapata hata kama wapo, lakini sio katika ukubwa huu. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia vivutio mbalimbali kwa mkurugenzi, lakini hiyo ni jina tuliliopo, lakini majina yanaweza akawa mengi kama unavyofahamu, sehemu mbalimbali zinaweza zikapewa majina mengi. Huu ndo mlima kwa mkurugenzi huu tunaupanda, lakini mimi naweza nikasema ni mlima tu wa Kakonko, na kuna mandhari kubwa nzuri ya kupendeza huko juu ya mlima ambayo tutaiona na tutaanza kuona mji wa Kakonko kwa uzuri kabisa kutoka katika hill, the view hill ambayo ni nzuri kabisa kama unavyoona hapo. Ukiangalia kwa mbali kidogo ni stendi inayojengwa, stendi kubwa kabisa ambayo kwa mazingira yetu huku itakuwa ni moja ya stendi ambazo ni nzuri na bora. Lakini kwa chini kidogo kuna soko la wakulima la Jumamosi linapatikana maeneo hayo ya stendi. Naendelea kupanda mlima.